Ufunuo wa Kristo ya volume 3, part 3. Na tuko na mafundisho mengine ambayo yametangulia. Kuna volume 1 na kuna volume 2 na leo ni volume 3. So ukienda katika YouTube utaona mafundisho yako pale pia, na ni mengi zaidi, ni mengi. Kuna somo moja linasema mwana wa nuru. Kuna somo lingine linasema ndani ya Kristo. Ukiyapata hayo masomo utakuwa zaidi katika wokovu na utajiona jinsi ulivyo na utabarikiwa na utakuwa na nguvu katika roho na katika sehemu yote ya maisha yako. So punguza kidogo tu. So usiwe mtu wa kupuuza, usiwe mtu wa kupuuza. Kuna uwezekano uko hapa alafu fundisho limefundishwa na umekuwa umetoka nje, unarudi unatoka nje, maybe mtoto anasumbua hapa na pale. Ni vizuri ikishachukuliwa hewani, liko hewani. Tunapochukua hivi fundisho utaliona hewani, utaliona katika YouTube, na unaweza ukaenda ukiwa na simu ya kukwarusa, unaweza ukaenda uka download ili usikie kwa makini, usikie kwa muda wako ulio mzuri. Na ukiwa na maswali, hapa ni mahali pa maswali, maana ni mahali pa kujifunza, unakuwa huru kuuliza na itakuwa ni vizuri sana. Na wale ambao ni wako kwa magroup ya WhatsApp pia tujikase kujifunza zaidi. Jifunze bwana, jifunze. Kuna watumishi wako wengi sana wanafundisha Kristo, wanafundisha neema. Watafute, wasikilize. Mimi si mchoyo wa kukataza mtu asisikilize mhubiri yeyote. Wewe nisikiliza, alafu mwenyewe chukua kilicho chako. Haleluya.
Amen.
Ya, unachukua kilicho chako na Kristo anainuliwa sana. Maana Kristo ana vyombo vingi hapa duniani anavitumia, na wako watumishi kabisa wazuri kabisa, watumishi ambao Yesu amewainua katika level za ajabu na wanatumika katika hali ya juu sana. Na ukiwasikiliza pia unazidi kuelimika na unakuwa unainuliwa sana katika roho na unakuwa katika neema kwa jinsi ipasavyo. So usikuwe mvivu wa kujifunza. Kumbuka kuna wakati mwingine nikasikia mtu akakuja na ndoto mahali akasema, nimeoteshwa kwamba msimsikilize mtumishi fulani, ukimsikiliza utaenda kuzimu sijui wapi. Lakini mimi nikiona mtumishi mwenyewe namuona ni wa Yesu kabisa, lakini yeye anaona ni wa kwingine. Usipende kuona watu wa huko kwingine, penda kuona watu ndani ya Kristo. Haleluya.
Amen.
Ukiwa na moyo wa upendo utaona uzuri kwa mtu, na ukiwa na moyo wa chuki chuki kila saa, yani unapenda kuona watu wabaya, utakuwa unaona ubaya wao tu. So jifunze kuona uzuri wa mtu, hata kama amekukosea, ona uzuri wake. Na siku moja niliandika kwenye Facebook kwamba unapozungumza ubaya wa mtu, kumbuka pia kuzungumza uzuri wake. Maana watu wanatumia mitandao kama ya Facebook kwenda kukuanika wengine. Wanayatumia. Kwanza nimeona hii sehemu nyingine ya sijui niwataje kidogo pande ya Western kidogo. Pande ya Western ukiona mtu ameandika kitu, ukisoma kwa makini unakuta anaongelea mtu. Niliona mwingine anasema sijui utafute pesa yako, usiwe na wivu na pesa ya mwingine. Ai. Nilipofuatilia nikaona ukisoma tu unahisi hii si ya kawaida. Kama nimeona nikisikiliza kuna wimbo mmoja unaimba mahali kwamba mwenzangu sipikanangi mwenyewe, sijui napikaniwa na baba sijui na Mungu. Kuna mtu anaweka wimbo kama huo, lakini ukifuatilia unakuta kwamba hajaweka kwa ajili ya kusikiliza. Kumbe anakosa, kuna mkorofishano na majirani. Wanakosana na majirani, alafu anaweka huo wimbo ku communicate na maadui zake. Sasa waone kwamba mimi sipikanii, napikaniwa na baba. Kasema kweli dunia ya ajabu sana. Yaani wanadamu ni ajabu. Wanajua kucommunicate.
Wanajua kuongea. So ukiongea ubaya wa mtu unafaa unakumbuka pia, maana kama umependa unapenda hivyo, maana kunao hata ukiwakataza hawatakusikiliza. Wanapenda kuongea ubaya wa wengine. Naweza kuwashauri kwamba wanafaa wana include pia na uzuri wa hao watu pia hapo ndani. Hiyo ndio iwasaidia kidogo. Lakini utazungumza tu ubaya wa mtu kana kwamba hajawahi kufanyia mazuri. Haleluya. Kristo anatukuzwa sana. Revelation chapter 13. Revelation chapter 13, nataka tumeke kidogo tuone tutafikia wapi, alafu tuombe. Ufunuo wa Yohana 13 kuanzia 1. Inasemaje? Leo tunaenda kuona mambo ya wanyama humu ndani. Wanyama, tunasikia wanyama sita sita, sita sita. Punguza kidogo tu. Unasikia wanyama sita sita. Usiakishe, ukiakisha unafunga ndio isipike huku kelele hivyo. Soma utusikie kidogo, inasemaje?
Ufunuo wa Yohana 13.
Na nafikiria ninaongea na watu ambao wako ndani ya Kristo. Haleluya. Punguza, mpunguzie hiyo. Punguza hiyo mic ya dada hiyo. Napunguza, yes. Na nafikiri tuko ndani ya Kristo na haya maneno yanatuhusu. Yanatuhusu sisi kuweza kuyasikiliza. So inasemaje Ufunuo wa Yohana? Lakini tulisema huu ni ufunuo wa Kristo, si ni kweli? Ukianza Yohana, hii Revelation chapter 1 inasema ufunuo wa Yesu ama ufunuo wa Yesu, yani ufunuo wa Yesu Kristo aliopewa na Mungu. Sijui wapatie ABCD, ukisoma hapo utaona. Na lakini mwandishi akaandika ufunuo wa Yohana, lakini ufunuo ulikuwa unamhusu Kristo. So inasemaje?
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari,
Kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari.
mwenye pembe 10 na vichwa 7, na juu ya pembe zake ana vilemba 10, na juu ya vichwa vyake majina ya makufuru.
Alikuwa na pembe 10 na vichwa 7 tena. Na juu ya pembe zake ana vilemba 10. Na tuwe makini sana kwa haya maneno, maana ni mazito kabisa. Nataka tujifunze nayo na tupate clear picture humo ndani. Mambo ya wanyama. Mambo ya wanyama. Ukisoma Revelation chapter 12:12 inasema kwa hiyo shangilieni enyi mbingu na enyi mbingu nanyi mkaao humo, ole wa nchi na bahari, kwa maana yule ibilisi ameshuka kwenu mwenye ghadhabu nyingi, akijua ya kuwa ana wakati mchache tu. Akijua kwamba ana wakati mchache tu. So ibilisi alitupwa. Ibilisi alitupwa chini manake. Na haimaanishi kwamba vita vilikuwa mbinguni juu kwa Baba mbinguni huko, alafu kawa na vita akadondoshwa huko juu. Hizi ni Luka. Nafikiri tulipokuwa tunachambua chuma tukianza tulisema, ama ilikuwa last, tulisema kitabu cha Ufunuo kiliandikwa katika alama za siri. Ilikuwa hivyo codes, katika codes. Kimeandikwa katika alama za siri. Mwandishi wa kitabu cha Ufunuo Yohana alikuwa gerezani alipokuwa anaandika kitabu hiki, na aliandika haya maneno kwamba hii barua iende kanisa. So kwa sababu alikuwa katika gereza, aliandika katika alama, mambo yake aliandika katika alama ya siri, yani mambo haya yasijulikane kwa mtu atakayesoma mpaka ifike kwa kanisa, kwa sababu kanisa lina Roho Mtakatifu, Roho atawasaidia kuelewa kile mwandishi anaandika. Sasa alijua kwamba unaweza peana barua kwa sababu tayari amefungwa, na wale wanapeleka barua watake kujua kwamba ni nini unaandikia watu wa kanisa, na ukiandika plainly watasoma na waone, alafu watajua siri yenu. So ametumia vitu vya siri. Hata anaposema 666 ni neno la siri. Ni maneno ya siri, ni maneno ambayo yanahitaji ufafanuzi wake ndio upate kuyaelewa. Upate kuyaelewa. So tunaona kabisa kwamba maandiko yanatuambia kwamba kisha nikaona mnyama akitoka katika bahari. Ana pembe, kuna pembe zimetajwa, kuna vichwa vimetajwa, vilemba vimetajwa, majina. Na ukiendelea namba 2 inasema, na yule mnyama niliyemuona alikuwa mfano wa chui, Na miguu yake ilikuwa kama miguu ya tubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake. Nimesoma vizuri kweli? Kama kinywa cha simba. Anasema na miguu yake ilikuwa kama miguu ya tubu, na kinywa chake kama kinywa cha simba. Yule joka akampa nguvu zake na kiti chake cha enzi na uweza mwingi. Na uweza mwingi. Akampa na uweza mwingi. Uweza ni nguvu. Uweza ni nguvu. Uweza ni nguvu. Nataka turudi pale Revelation chapter 2 8 mpaka 10. Revelation chapter 2 verse 8 mpaka 10. Turudi pale. Tunafanya uchambuzi wa kitabu cha Ufunuo. Nataka kuona ni nini hii, maana kinasumbua watu, na ndio sababu watu wanakuja na habari tofauti tofauti mpaka zinatisha watu, mpaka watu wanaona kweli dunia imeisha. Wanaacha kila kitu, wanakimbilia misituni wakisema sasa dunia imeisha. Nataka tujue kweli hiki kitabu ni cha kuogopa ama ni kitabu tu kizuri ambacho kinafunua mambo ambayo ni mazuri. Endelea kusoma tusikie.
Ufunuo wa Yohana 2 mstari wa 8. Na kwa malaika wa kanisa lililoko Smirna andika: Haya ndiyo anenayo yeye aliye wa kwanza na wa mwisho, aliyekuwa amekufa kisha akawa hai. Naijua dhiki yako na umaskini wako, lakini u tajiri. Najua na matukano ya hao wasemao ya kuwa ni Wayahudi, nao sio,
Kumbe sio Wayahudi.
bali ni sinagogi la Shetani.
Hebu hilo jina lishike vizuri, bali ni sinagogi la Shetani.
Shetani.
Wanasema ni Wayahudi, lakini Roho anafunua kwamba hilo ni sinagogi la Shetani. So hilo jina linukuu vizuri kabisa, kumbe kuna sinagogi la Shetani. Alafu anasemaje?
Usiogope,
Usiogope. Uone hii ni barua imeandikwa, inaendea kanisa. Kanisa manake waliomwamini Kristo. Barua imeandikwa, Yohana ameandika barua akatuma kwa kanisa, yeye akiwa yuko gerezani. So anasema kwamba
usiogope mambo yatakayokupata.
usiogope mambo yatakayokupata. Na tunapata kwamba Yohana akiandika kitabu hiki alikuwa katika dhiki kuu. Sema dhiki kuu. Yohana anakonfirm mwenyewe kwamba mimi ndugu yenu ambaye nashiriki mateso pamoja nanyi. Sema hiyo kwanza. Unaona inafanya huku hivi. Nashiriki mateso pamoja nanyi. Haleluya. So Yohana akiandika alikuwa katika mateso yanayoitwa dhiki kuu. Dhiki kuu ambayo leo hii inatarajiwa kuja mbele, lakini mimi nikisoma maandiko inaniambia kweli kwamba dhiki kuu ilifanyika wakati wa mitume, wakati wa kanisa lililokuwa la kwanza ambalo lilikuwa la kina Petero. So anawaambia kwamba msiogope, msiogope, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Haleluya. Huyo ibilisi, uelewa vizuri, huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Ajabu haya. Anasema msiogope, lakini huyo ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Ili wafanyeje? Ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa. Uwe mwaminifu hata mmoja aliyekufa tunamwona anaitwa Stefano akipigwa na mawe mpaka anakufa akiwa mwaminifu. Nataka ya mwisho anasema ninaona mbingu zimefunguka, Yesu ameketi, mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba. Alikuwa mwaminifu hata kufa, hakuikana imani licha ya mateso ya dhiki kuu. Haleluya.
Amina.
Anasema nami nitakupa taji ya uzima, nami nitakupa taji ya uzima baada ya kushinda. Sasa maandiko yanasema ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani. Ibilisi huyu alikuwa anasimamia kina nani?
Katika maandiko tuwatafute waliotumika kuliudhi kanisa. Kuna baadhi ya vipengele tutavipitia, vingine unaweza viandika uvisome baadaye. Matthew chapter 16:21. Mwingine afungue Luke chapter 20, 20, mwingine afungue Luka 21:12. Matthew 16:21 inasemaje? We, Matthew hatujafika. Mwingine afungue Luka chapter 21:12.
Matthew 16:21.
21. Yeah.
Tangu wakati huo Yesu alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba imempasa kwenda Yerusalemu
Inampasa kwenda Yerusalemu
na kupata mateso mengi kwa
na kupata mateso mengi
wazee na wakuu wa makuhani
kwa wazee na wakuu wa makuhani na waandishi na kuuawa.
na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Umesikia maneno? So Yesu anasema kwamba inampasa kwenda apitie mateso kutoka kwa mikono ya kina nani? Wazee?
Makuhani, makuhani tu,
Soma wazee wa tumsaidiane nini jameni bana, hivi vitu havifanyi, simpatiane vitu nzuri.
wazee wakuu wa makuhani, makuhani na walimu wa.
Wazee wakuu wa makuhani na waandishi wa makuhani na waandishi na kuuawa na siku ya tatu kufufuka.
Wazee na wakuu wa makuhani. Soma Matthew 20:18.
20:18. Angalieni, tunapanda kwenda Yerusalemu, na mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa wakuu wa makuhani,
Angalieni. Mwana wa Adamu atatiwa mikononi mwa. Unaona watu waliotumika kulisulubisha kanisa, wakuu wa makuhani, na waandishi,
na waandishi, nao watamhukumu afe.
nao watamhukumu afe. Manake waliotumika kuliua kanisa ni wanadamu kabisa. Haya, anasoma hapa, soma Luke chapter 21:12.
Luka 21 mstari wa 12 inasema,
Yeah. Luka 21:12. Yeah.
lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi.
Watawaka hebu alafu kabla hujasoma mwingine afungue Matthew 21:23. Matthew 21:23. Sasa soma yako hiyo. Matthew 21:23.
Lakini kabla haya yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi,
Watawakamata na kuwaudhi,
watawapeleka mbele ya masinagogi
watawapeleka mbele ya masinagogi na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali na kwa ajili ya jina langu.
na kuwaua magerezani, mkipelekwa mbele ya wafalme na maliwali kwa ajili ya jina langu.
So, unaona wanaotumika ni serikali kweli? Makua viongozi wa kidini kabisa hawa ndio wanaotumika kuliudhi nini kanisa. Soma hiyo nyingine Matthew 21:23, alafu mwingine atafungua Matthew 26:47. Tuna confirm tu anaposema Ibilisi atawakamata baadhi yenu na kuweka magerezani. Na niliwaambia kitabu cha Ufunuo Yohana, maanake anafunua mambo yaliyofanyika spiritually. Mitume wa vitabu wa Injili nne wamefundisha mambo ama ushuhuda waliouona katika macho, lakini Yohana anaandika mambo ya rohoni ambayo amefunuliwa na Roho.
Matthew 21:23.
Yeah.
Hata alipokwisha kuingia hekaluni, wakuu wa makuhani na wazee
Wakuu wa makuhani, hebu turudie, sema makuu wa makuhani.
wakuu wa makuhani
Maana mtu akisoma hapa unasikia serikali itawaua, serikali ndio mnyama huyo, mpaka hata ya Kenya ndio watawaua, sijui watawafanyaje. Waliokuwa wanaua si serikali, waliokuwa wanaua ni makuu wa makuhani, viongozi wa kidini, akina Mafarisayo, hiyo kampuni yote.
na wazee wa watu wakamwendea alipokuwa akifundisha, wakasema, ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Na wazee wa watu. Yeah. Wanamwambia ni kwa amri gani unatenda mambo haya?
Naye ni nani aliyekupa amri hii?
Unasikia? Huyo ni serikali? Si serikali.
Waliowatesa wanafunzi wa Kristo ni kabisa waliokuwa wakuu wa kidini, viongozi wa kidini. Hiyo hiyo tu soma 59. Yenye tu umesoma hiyo verse 50, 59. Ilikuwa Matthew 26:47 umesoma, si kweli? Wewe umesoma 21:23. Oh, sasa Matthew asoma, umetoka hapo. Nilikuwa nataka usome 45. Kwa hiyo hiyo tu. Alafu mwingine asome Matthew 26:47.
Matthew 21:45.
Yeah.
Wakuu wa makuhani na Mafarisayo,
Wakuu wa makuhani na hebu rudia vizuri.
wakuu wa makuhani na Mafarisayo
Wakuu wa makuhani na Mafarisayo, yaani walikuwa wanatembea kimoja.
waliposikia mifano yake walitambua ya kuwa anawanenea wao.
Unasikia wa jamaa? Walitambua kwamba anawanenea wao. Yaani kuna watu walifanya tu mioyo yao kuwa migumu. Walijua kabisa Yesu jinsi alivyo, ametoka wapi, lakini wakafanya mioyo yao kuwa mizito ya kutokuamini. Matthew 26:47.
Inasema, basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale thenashara akaja,
Angalia sasa, wanaenda kumsulubisha Yesu, wanaenda kumkamata asulubiwe.
na pamoja naye
Yuda alikuwa na nani?
kundi kubwa wenye panga na marungu, wametoka kwa
Kundi kubwa lenye upanga na marungu. Kumbe walikuwa wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
wakuu wa makuhani na wazee wa watu.
Hao ndio waliwatuma. So ni serikali, maanake si serikali ilituma Yesu kukamatwa. Walikuwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu ndio walitumanisha. So nataka nasoma hizi kukuelewesha anaposema Ibilisi atawakamata baadhi yenu na kuwapeleka magerezani. Maanake Ibilisi aliyekuwa anafanya kazi kabisa ni watu walitumika katika roho ya Ibilisi, wakatumika kabisa kuweza kulikokota kanisa na kuliudhi. Na hapa tunaona kwamba kama wanamtesa Kristo, maanake wote watakao kuwa wanamfuata Kristo watateswa kama Kristo alivyoteswa. Haleluya.
Amina.
Nazungumzia wakati wa kipindi kile katika taifa la Israeli. Soma 40, 50, 50, 59.
59 inasema, basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo
Na baraza lote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu.
juu ya Yesu wapate kumuua.
Wow. Jamani wa ajabu. Matthew 28:11. Mwingine amalizia na John chapter 19:6.
Mathayo 28:11. Nao wale walipokuwa wakienda, tazama, baadhi ya askari waliingia mjini, wakawapasha wakuu wa makuhani
Wakawapasha wakuu wa makuhani.
habari za mambo yote yaliyotendeka.
Umesikia? Ni makutu wa makuhani. Serikali itaji. Soma 19:6 John.
Inasema, basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, msurubishe, msurubishe.
Arudie vizuri.
Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona
Makuu wa makuhani walikuwa na watumishi wao, na watumishi wao mmoja akiwa anaitwa Sauli, leo anaitwa Paulo. Yeye alikuwa anawatumikia dini ya Kiyahudi, na Paulo akatumika kabisa. Hata wakati Stefano anauawa, maandiko inasema wakamfua nguo Stefano, zikawekwa katika miguu ya Sauli, akawa anarukaruka hapa, anafuraha kwamba Stefano ameuawa. Maajabu sana. Endelea.
walipiga kelele wakisema, msurubishe, msurubishe.
Wewe.
Pilato akawaambia,
Pilato akawaambia, Pilato anasimamia serikali, Pilato anasimamia utawala. Anyway, Israeli ilikuwa colonized na Rumi. Warumi ndio walikuwa wanaitawala Israeli wakati ule Yesu akisaliwa. Ndio unaona huu ni utawala wa kina Herode. Niliwaambia Herode alikuwa, Herode ni cheo, jina la cheo. Kulikuwa na maherote wengine. Haleluya.
Amina.
Sasa huyu anaitwa, umemuita nani huyo? Pilato ni yule ambaye ni baadhi ya ako kwa kitengo cha serikali. Sasa angalia, amepelekewa kwamba, maana nataka tuelewane hivi, dini haina ruhusa ya kuua mtu, maana mtu yote wa dini Mtu yote wa dini, hata hii inaitwa ya Kiislamu, wakiua mtu lazima serikali itawashika. Kweli si kweli?
Kweli.
Maanake hawana ruhusa kuua mtu, na serikali ikiua, kuna mtu atashtaki? Hakuna. Utawala Rumi, nisikize vizuri, Warumi waliokuwa wanaitawala Israel walikubaliana na Torati ya Musa, so wakatawala kwa mjibu wa Torati. Maana Torati inaposema mwanamke akipatikana akizini anafaa wawe, walikubaliana na Torati. Manake ungemuua kwa mjibu wa Torati hawana shida, lakini ukimuua nje ya mjibu wa Torati wewe pia utawawa, utakamatwa wewe. So lazima utumie kifungu cha Torati kina mashahidi yake, ili sasa kwa kuua mtu angeweza kukuingilia. Lakini angalia Pilato anasemaje?
Pilato akawaambia, mtwaeni ninyi basi
Mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe,
mkamsulubishe, kwa maana mimi sioni hatia kwake.
Mimi sioni hatia, serikali imejitoa. Mimi sioni hatia juu ya Yesu. Nyinyi chukueni mumsulubishe wenyewe, maana ni wa kwenu. Si amezaliwa kwa taifa la Israeli. Yeah. So waliokuwa wanataka kumsulubisha ni Wayahudi. Wayahudi.
Hata ukiendelea hapa mbele wanasema, Wayahudi wakamjibu,
Wayahudi. Unasikia? Wayahudi wakamjibu,
sisi tunayo sheria,
sisi tunayo sheria. Wanaambia nani? Serikali kwamba bwana, sisi tunayo sheria.
na kwa sheria hiyo amestahili kufa.
Na kwa sheria hiyo Amestahili kufa. Kwa sheria gani? Torati ya Musa. Torati inaitwa sheria. Wanasema sisi, kwani Wayahudi walikuwa na sheria ipi kama si Torati? Si Torati. Sasa anasema kwa mujibu wa sheria yetu anastahili kufanyaje? Kufa. Lakini serikali amenawa mikono, anasema mimi sijaona hatia ndani yake, nyinyi chukueni msulubishe wenyewe. Manake serikali haina nguvu ya kuingilia mambo ya Mungu. Wanaosulubishana, ukiona mtu anakushtaki wewe, utakuta ni mtu ambaye ameokoka tu. Sasa hii wale wanapita hapa wengi ni wale wanaenda makanisani. Kweli si kweli?
Kweli.
Akisikia unahubiri kitu ambacho kinakinzana na yeye, watakaa. Bwana, hii kanisa linahubiri vipi bwana? Tuwapeleke wapi? Kwa chifu. Alafu chifu anaangalia, akiona haoni sababu ya kuwashtaki, anawaambia nimeangalia lakini mimi sioni makosa, sina sababu yote ya kuwashtaki unless nyinyi kama mna sheria yenu ya kidini, nendeni muwashtaki wenyewe. Ama endeni mtili na wao, mkae chini muone vile mtafanya. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Umeimaliza kusoma penye ulikuwa unataka kusoma? Haya, soma Matendo ya Mitume 9:1.
Matendo ya Mitume 9:1. Lakini Sauli akizidi kutisha na kuwaza kuwaua wanafunzi wa Bwana,
Unasikia? Sauli ndiye anaitwa leo, anaitwa nani? Jamaa kisiti mpaka na kuwasa kuwaua wanafunzi wa nani? Wa Bwana, wanafunzi wa Kristo.
akamwendea kuhani mkuu,
Wakuu wa makuhani. Sauli alipokuwa na kifua, anaenda kuwakokota kanisa, anaenda Dameski ili kwamba wakamate wale walikuwa wamekimbilia kule, awarudishe Yerusalemu, wapikwe wawawe. Alitoa nguvu wapi? Alitoa nguvu wapi? Na makuu wa makuhani walitawala wenyewe ama walikuwa na sheria inayowakava? Walikuwa na sheria, manake walitawala kwa mujibu ya sheria ya Torati, kutoa amri ya kwenda kuua kanisa na kuliangamiza kanisa, kwa sababu mtu yeyote ambaye aliyekuwa kinyume cha Torati ya Musa ilimbidi afe. Kwa sababu hata Yesu ukisoma katika Injili nne utaona wanazungumza mambo kwamba huyu Yesu amefunja sabato, huyu Yesu je amefanya nini, huyu Yesu je amefanya nini, kwa mujibu wa Torati yao. So walimshtaki Yesu kwa mujibu wa Torati ama kwa mujibu wa sheria.
akataka ampe barua za kwenda Dameski.
zilizoandikwa kwa masinagogi, ili akiona watu wa njia hii,
Anaposema watu wa njia hii, maanake watu wa Yesu, watu ambao ni waamini, watu wa njia hii.
waume kwa wake, awafunge na kuwaleta Yerusalemu.
Unasikia kazi ya Paulo? Awafunge na kuwaleta Yerusalemu. Haleluya. Mtengenezee hiyo nini, imeisha moto pia. Unasikia inamaanisha moto imeisha. So Paulo aliomba kibali kwa makuhani wa wakuu. Na sasa hapa tukirudi Revelation chapter 2, mahali ulitusomea palikuwa wapi? Number 10. Revelation chapter 2 verse 10.
Inasema, usiogope mambo yatakayokupata. Tazama, huyo Ibilisi atawatupa baadhi yenu gerezani ili mjaribiwe, nanyi mtakuwa na dhiki siku 10. Uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima.
Ibilisi tumemwona aliyefanya hiyo kazi. Tumeona Ibilisi aliyetumika kuangamiza wana wa Mungu, wakuu wa makuhani, wazee wa watu, plus Mafarisayo na waandishi wa habari. Walikuwa ni kikosi kikuu sana cha, na walikuwa wanatawala kwa mjibu wa sheria iliyokuwa.
Kazi kubwa ilikuwa kwa wakuu wa makuhani.
Kazi kubwa ilikuwa kwa makuu wa makuhani. Very good. Tutawapata hapo mbele pia. Ndio walikuwa wanatoa amri. Hao ndio walikuwa wanafunzi zaidi wa Musa hao. Maajabu. So alisema baadhi yenu mtapelekwa kweli, na tunaona haya mambo yalitimia, yalishatendeka. Na anasema hilo ni sinagogi la shetani, maana wanajiita Wayahudi lakini sio, maana Yesu anawakataa kwamba hao sio Wayahudi, maana hapo ndipo penye sinagogi la shetani. Sinagogi la shetani. Na hebu soma namba 13. 2:13.
13 nasema, napajua ukaapo ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Na hapa jua ukaapo, na mahali kuna kiti cha enzi cha shetani, maanake ni utawala. Huo ni utawala. Kiti maanake ni utawala ambao unatawala watu, unakava na watu, unatawala watu. Kiti maanake ni nafasi ya utawala kwa ajili ya nchi, kwa kutawala watu. So anasema napajoka hapo, hapo ndipo penye kiti cha enzi cha nini? Cha shetani. Yaani unasikia kiti cha enzi cha shetani bwana.
Nawe walishika sana jina langu, wala hukuikana imani yangu, hata katika siku za Antipa shahidi wangu.
Anaposema siku za Antipa shahidi yangu, ukienda Revelation chapter 1 verse 1, tulisoma last kuhusu mashahidi wawili ambao waliuawa. Na mashahidi wawili wanasimamia ile misetuni miwili ambao sijui ni wana, nilisema sijui ni wana wa nini, wasimamao mbele za Mungu. Maanake wana mashahidi wawili tukapata kwa walisema ni wana wa mafuta. Maanake hii misetuni ama hawa au wana wawili wa mafuta, maanake ni wote ambao wamejazwa, wamepokea Roho Mtakatifu ndani yao. Maanake wote waliokuwa wamejazwa Roho Mtakatifu ndani yao kwa taifa la Israeli, unawajua kwamba ni wanafunzi wa Yesu Kristo ambao walitembea Yerusalemu yote, Israeli yote, kila mahali wakahubiri na injili ikaenea kote. Na Israeli wale walisikia walisikia, na waliofanya mioyo yao kuwa mingumu wakafanya mioyo yao kuwa migumu. Haleluya. So anazungumzia mashahidi wake hapo akaapo shetani. Akaapo shetani ni Yerusalemu. Anaposema hapo akaapo shetani, manake ni kule Yerusalemu. So aliyekuwa amekalia kiti cha shetani, aliyekuwa amekalia kiti, maana watu hawa tunaona kwamba hawakuwa tu wanaua kwa sababu hawana kitu ambacho kimewalinda. Walikuwa wanaua kwa sababu kunacho kitu ambacho kinawalinda. Mfano kuna kitu kinaitwa Huduma Namba Kenya.
Wakisema hivi, wakisema mtu achukue kwa hiari, wengine hawatachukua. Na wakisema mwenye atachukua awawe, hakuna sheria ambayo inasema mwenye atachukua huduma namba awawe. Kweli si kweli? Si ni kweli? So itabidi wafanyeje? Waende wafanye marekebisho kwenye katiba, waingishe hiyo sheria kwamba yule hatachukua afanye nini? Awawe. So maana yake hawawezi kufanya kitu ambacho hakiko kwenye sheria ama katika katiba. Sasa hawa walifanya kazi wakiwa kuna sheria nyuma yao ambayo inawasukuma kufanya hivyo, na hakuna ambaye angewashtaki kwa sababu wanasimama na mujibu wa sheria yao. Tusomee Matthew chapter 23, 23, Matthew 23 what? Matthew 23 number 2. Matthew 23 number 2. Mike zimekoma.
Haleluya.
Amen.
Mathayo 23 mstari wa 2. Waandishi na Mafarisayo
Waandishi na Mafarisayo
wameketi katika kiti cha Musa.
wameketi katika kiti cha Musa.
Basi yoyote watakayowaambia muyashike na kuyatenda, lakini kwa mfano wa matendo yao msitende, maana wao unena lakini hawatendi.
Waandishi wa Mafarisayo wameketi katika kiti cha nani?
Cha Musa.
Katika kiti cha Musa wakihukumu watu kwa mujibu wa sheria ama torati ya Musa. Unaona ni nani waliokuwa wameketi katika kiti cha kuhukumu watu? Amewataja Mafarisayo na yeah? Soma John chapter 8 3 to 5. John chapter 8 3 to 5.
Yohana 8 mstari wa 3. Waandishi na Mafarisayo wakamleta mwanamke aliyefumaniwa.
Waandishi, umesikia? Nataka tuelewe vizuri. Amesema ni nani wameketi kwenye kiti cha Musa? Sema kwa sauti. Ni nani ambao Matthew 23 number 2, ni nani wameketi kwenye kiti, yani kwenye nafasi hiyo ya Musa? Waandishi na haya, penye unasoma inawataja kina nani?
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa
Waandishi na Mafarisayo wakamletea mwanamke aliyefumaniwa katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu,
katika uzinzi, wakamweka katikati, wakamwambia, Mwalimu, mwanamke huyu amefumaniwa alipokuwa akizini. Basi katika
basi katika so wametembea ni nini na sheria inayowakava ya kwamba katika Torati
Torati Musa alituamuru kuwapiga kwa mawe wanawake namna hii, nawe wasemaje?
wakipigwa kwa mawe wanapona.
Hapana.
Wanafanyaje?
Wanakufa.
So walikuwa wanatumia Torati kufanyaje?
Kuua.
Ha? Torati inaitwa huduma ya mauti. Torati inaitwa huduma ya adhabu. Ukivunja moja, adhabu inaambatana na wewe. Hao ndio wameketia, waandishi hawa na Mafarisayo wameketi kwenye kiti cha Musa wakiwahukumu watu kwa mujibu wa sheria ambayo ni ya Musa. Lakini walipofika kwa Yesu, Yesu hakumhukumu mama aliyepatikana kwenye uzinzi. Yesu anaitwa Neema. Walipofika kwa Yesu akaachilia neema juu yake na rehema zake juu yake, hakumhukumu. Revelation 13:4.
Ufunuo wa Yohana 13 mstari wa 4. Wakamsujudu yule joka
Wakamsujudu yule joka
Kwa sababu alimpa huyo mnyama
kwa sababu alimpa huyo mnyama Uweza wake.
uweza wake.
Walimsujudu joka kwa sababu alimpa mnyama. So hapo kuna vitu viwili, kuna joka na kuna mnyama. Wanamsujudu joka kwa sababu amempa mnyama nguvu zake. Manake amempa utawala wake, amempa uwezo, amempa ruhusa.
Nao wakamsujudu yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu?
Wanajipika vifuani, nani afananaye na mnyama huyu?
Tena ni nani awezaye kufanya vita naye?
Wow. Hebu soma John chapter 19:6 ambayo umeshasoma. Soma usikie.
Yohana 19 mstari wa 6. Basi wale wakuu wa makuhani na watumishi wao walipomwona walipiga kelele wakisema, msulubishe, msulubishe. Pilato akawaambia, mtwaeni nyinyi basi mkamsulubishe.
Pilato alikuwa amesimamia nini? Pande ya serikali. Pilato anasemaje? So Pilato amewapa ruhusa ama hajawapa ruhusa?
Mtwaeni nyinyi basi.
Maana kama hakutaka Yesu asulubishwe, alikuwa na mamlaka, alikuwa na nguvu. Kama serikali asema huyo hawawi, yuko mikononi mwangu, mimi ndio nitajua vile kutafanyika. Lakini akafanyaje? Akaondoka kwao. Unasikia hapa inasemaje? Wakamsujudu yule joka kwa sababu amempa mnyama nguvu ili sasa afanye vitu. So mnyama akasimamia Mafarisayo, wakuu wa makuhani na waandishi wa habari, ndio mnyama sasa. Na yule joka ni yule nani ametajwa pale anayesimamia serikali, ikapatiana nguvu kwa mamlaka ya Torati kwa wale ambao ni watawala na watumishi wake, kwamba sasa mfanyeni vile mnavyomtaka. Sasa nimewaruhusu. Mimi yeye amenawa ndio, sijapata makosa kwake, lakini anaamuru anawakabidhi. Manake hata wanapompika wakimuumiza, wanapika yeye wakijuaje tumeruhusiwa. Sheria yetu inaruhusu, na pia tumepata mamlaka kutoka kitengo cha juu. Kimesema tumfanye vile sisi tunataka kumfanya. Ruti.